Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa watu hawa ambao hawampendi Zuchu. Naweza nikasema hawa ni watu ambao ni maheta wa Zuchu, wanamzungumzia Zuchu vibaya kuhusiana na mwili wake. Watu wanasema Zuchu bwana, kwenye hii video ambayo Zuchu alikuwa anapokea zawadi kutoka kwa Juma Aweso ambaye ni mbunge wa Pangani kwa kufanya show ya hali ya juu katika mapokezi ya Mwenge kule Pangani. So mheshimiwa ameamua kuwazawadia wasanii wote waliofika pale zawadi ya tuzo, naona bwana. Kwa hivyo hapa Zuchu alikuwa anapewa tuzo yake, lakini sasa mwili wake jinsi ambavyo kaonekana kiukweli ukaweza kushtua sana watu. Huyu akaja akasema Mange alisema Zuchu alivyokuwa India alikuwaga tomboy. Je, ina ukweli wowote? Huyu akaja akasema kwamba pia Brenda ilikuwa inasaga. Huyu akaja akasema kifuani hapo ni saa 2. Huyu akaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba yani Zuchu amepata mkono wa mashalavu. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kama ampiga mieleka yani. Watu wanazungumzia sana mkono wake Zuchu. Huyu akaja akasema kawaje jamani, mbona mikono minene hivyo? Huyu akaja akasema huyu anapiga chuma haiwezekani aisee. Kwa sababu kwamba kwani anataka six packs au? Huyu akaja akasema kwamba amenenepa mikono vizuri ama ni macho yangu hayaoni vizuri. Huyu akaja akasema kichwa kama dagaa mchele. Kwa sababu kwamba Rafa anapenda kujikuna, anasema kwamba waliona tujuane, alafu anajishtukiaga sijui ana ukurutu. Yani huyu bwana mimi nampenda sana lakini atanisamee tu. Yakaja akasema kwamba kifua typing. Yakaja akasema kwamba kama bek tatu yani. Akasema kwamba hapana ise ni binadamu mwenzio jamani. Yakaja akasema mimi nawapenda sana Zuchu na Simba, Mungu mbele sisi nyuma. Yakaja akasema nilijua ni dada wa kazi wa Diamond kumbe ni Zuchu. Kwa sababu kwamba Diamond bwana, kwa huyu demu kapigwa. Demu kama TV yangu. Eti demu kama TV yangu. Astaghfirullah. Sasa kwamba wivu tu. Anasema mimi nawapenda na ndio maana kwamba wivu tu wanaendana na ndio maana wanafanana. Kwa hiyo wewe unaitafuta kasoro, pole. Yakaja akasema mbona kama wa kiume. Yakaja akasema Zuchu kibonge, sema tu ana asa kwamba sema kwamba Zuchu kibonge sana tu, atakapoachia mwili wake atanenepa kweli kweli, tutamkimbia humo. Kwa sababu kwamba wivu ni ugonjwa mbaya sana. Asa kwamba ila invested tuone, kwamba ila invested tuone panapovuja. Anasema love you Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kifua flat na nyuma flat. Yakaja akasema mikono jamani, au sio yeye? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani shida ni nini? Hebu mwacheni anenepa jamani. Sasa kwamba kapendwa vizuri. Huyu akaja akasema kwamba God bless you Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Kario hamuna, nimelia sana. Kwa sababu kwamba amekuwa kama Kawasaki wa Mbeya. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe hujasikia vitoto vya mwaka 2000 vipo vingi. Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Kibango. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba bado kwamba bado hajavunja ungo huyo. Yakaja akasema kanenepa mashallah. Anasema huo mkono vipi sio poa. Yakasema kwamba hapa ni baba, kwamba hapana nini huyo. Huyu akaja akasema kwamba hanaga muonekano kabisa Zuchu. Kwa sababu kwamba hapana sio Zuchu aisee. Ndio anakosha vyombo kwa Mama Dangote. Huyu akaja akasema kama dada wa kazi. Yakaja akasema kama mwosha vyombo vile. Kwa sababu kwamba hapana kwa kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo miguu sasa du kono lake ndo hatari. Kwa sababu kwamba tuliona kabana tumbo ghafla tujuane, kifua kama banksa. Akija Davido ghafla atajua ni binti wa kazi wa Diamond Platnumz. Hiyo akaja akasema pia kwamba huyu sijui yukoje jamani, kifua kama ukuta wa chekechea. Anasema kwamba sema kidada Kwamba sema kidada cha kazi fulani hivi cha mjombe. Yakasema kwamba huyo bro anapotea kimziki tangia awe na Zuchu. Angebaki na Zari angelikuwa mbali sana. Wadada wa Kizenji washampa kisomo. Na yeye akaja akasema kwamba ila sikia dada Romeo wa mchongo huyo, andika tarehe ya leo. Na maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema Daira Diamond Platnumz anajua kukazuga haka kabinti. Yaani kashazuga huko na madem zake, akija homo anaka surprise kazuchu kake na vizawadi da wanaume bwana, anasema Mungu anawaona. Mwingine akaja akasema Zuchu ana bonge la kono. Yeye akaja akasema arudi gym jamani, kwa sababu kwamba nilikuwa na zoom huo mkono du, kwa sababu kwamba nikajua nimeona peke yangu mkono kama wangu. Yakaja akasema mimi nilidhani nimeangalia mwenyewe, kwa sababu kwamba halafu hana shape, ana shape ya simba juu. Kwamba ana shape ya simba juu, mnene chini mwembamba. Yakaja akasema mwili mdogo wangu mkono wa Mandonga, kwamba mwili mdogo mkono wa Mandonga. Yakaja akasema angalia nyonyo sasa, kwa sababu kwamba itakuwa mpiga picha amekaa engo mbaya jamani. Yakaja akasema kwani unataka kusemaje yani? Kwa sababu kwamba msicomplicate ni mpiga picha kakaa vibaya sio? Akasema kwamba mbona kama bondia. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nampenda Zuchu na Diamond. Huyu akaja akasema na mimi pia, Mungu awabariki, tunawapenda pia. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi kulanina. Sasa kwamba mjini bahati uzuri peleka TikTok. Huyu akaja akasema kwamba sema anasema sema amekaa kama bek tatu aisee. Akaja akasema wewe mshenzi kweli wewe. Huyu akaja akasema tumaziwa tu wenyewe sasa du, akaweka emoji za kucheka. Akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta hii comment. Kwa sababu kwamba mimi napenda tumaziwa twa Zuchu.